Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have.
Huku kaunti zilizosalia zikitarajiwa kupitisha mswada wa BBI, tayari mabunge ya mkoa wa Kati wamepitisha mswada huo bila upinzani wowote.
And we are also congratulating all the counties that passed the BBI yesterday. We are very proud of them, that they never ashamed the president. And I want to also tell the president that his visit to Nyeri, for the 4 days he stayed in Nyeri, it was not in vain.
Ishara tosha kuwa eneo la Mlima Kenya kwa sauti moja wakiupigia upatu mswada huo. Haya yanajiri hata baada ya naibu rais William Ruto kuzuru eneo hilo mara kwa mara akisukumia ngoma yake ya kuwania kiti cha urais mwaka ujao.
Lakini mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, mko na wasiwasi kweli kwamba rais akipumzika atakosekana mtu ya kusukuma hii maneno mpaka ifike? Mko na wasiwasi?
Tayari wandani wa Rais Uhuru Kenyatta kaunti ya Nyeri wameanza mchakato wa kupigia debe ripoti hiyo, huku naye naibu rais William Ruto bado akionyesha kutoridhishwa na ripoti hiyo kwa kuandaa kikao na Margaret Njambi, mkongwe mwenye umri wa miaka 64 aliyenaswa kwenye video akipuuzilia mbali ripoti hiyo.
People have seen today Mount Kenya voting as one block. Kirinyaga has voted unanimously. Other counties have voted unanimously. I said it before, I will say it again. You can rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu. Bottom line, they will still vote for their own people.
Kulingana na wadadisi wa kisiasa, kupitishwa kwa ripoti ya BBI kwa mabunge 41 inalinganishwa na matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022. Hata hivyo, kaunti zilizosalia zimeapa kupitisha ripoti hiyo kabla ya wiki hii kutamatika. Mswada huo sasa unatarajiwa kufikishwa na kupitishwa katika bunge la kitaifa na seneti, huku Wakenya wakijiandaa kwa kura ya maamuzi.
Kwa sababu hata kama tulipitisha jana, sasa hiyo tena ni safari ya mkondo mwingine. Ule mkondo tuko nao ni kwamba lazima ikuje bungeni, hata ingawa matokeo ya bunge haiwezi ikaitatiza, ni vizuri pia wanabunge waipitishe ili tuweze kwenda pamoja kama Kenya kwa kauli moja. Na baadaye basi itakuwa wananchi kuipigia kura, na itabidi pia tufanye public participation na tufanye civic education ili wananchi pia waweze kuelewa yale ambao bado hawajaelewa.
Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.